Oh, Zai.
Kupe huyo.
Mambo.
Poa kwema.
Shwari, niambie.
Fresh, mambo mengine.
Namshukuru Mwenyezi Mungu bwana.
Mbona huonekani?
Nipo. Wewe tu.
Hamna, mimi nipo. Si unajua mizunguko ya hapa na pale.
Ni kweli.
Ila nipo.
Zai, nashukuru bwana nilivyokuona ndugu yangu.
Niambie.
Kwa nini ni wakati mgumu ndugu yangu? Kila siku mimi kilio changu ni kile kile tu. Nikwambia hiki umeingilia hivi, nikwambia hiki umeingilia huko. Nini shida? Tokea tuko shule. Mimi niko na hisia nzuri sana na wewe. Ndio maana nikakwambia maneno kama haya. Zai, nakupenda sana, ndio maana nakwambia kila siku wimbo wangu ni huo huo tu kila siku kwako. Nipe nafasi basi.
Hivi wewe Kupe mwendawazimu eh? Wapo ulipo Kupe taila eh? Wewe unanipenda mimi. Na kati mimi nina mume wangu. Wewe una mke wako. Ehe, upendo hapo unatokea wapi? Wewe ulishaamua kuoa na mimi nishaamua kuolewa. Wewe una maisha yako na mimi nina maisha yangu. Babu, baki na maisha yako na mimi niache na maisha yangu. Sijui mnaelewa? Kupe.
Kwambia maneno kama haya mimi sishangai. Kwangu naona kawaida sana. Kwambia maneno sikupendi, kwangu naona kama faraja tu.
Huku hajaenda. Huku. Huyu mzee ndio itakuwa ananiliza kila siku mimi, maana kangangu sipati. Huyu mzee. Sema mimi ngoja nirudi zangu nyumbani. Nikiko shahidi tu kwa dada, alafu narudi tena huku kuja kuchukua. Leo lazima nikamate mzee wangu. Najiuliza mtega matego maarufu.
Unavyoniambia hivyo mwenzako mimi naridhika sana. Ila jua wazi nakupenda sana, ndio maana nakwambia haya kila siku.
Aha, sijawahi kutambua kama Kupe wewe malaya. Yaani kumbe wewe Kupe malaya. Sasa yule mwanamke umemwolea nini? Eh? Wewe ulishaamua kuoa. Yule mwanamke umemwolea nini? Hivi wewe Kupe una akili eh? Sasa sikiliza kwanza nikwambie, nikupe ushauri. Baki kwenye njia kuu. Siku hizi Kupe malazi mengi sana. Utakuja kumpa mtoto wa watu malazi bure, alafu sihitaji unifuatilie tena. Yaani sikupendi na sijawahi kukupenda hata siku hii. Na sio kama naongea hapa tu, hata kama mbele ya Mwenyezi Mungu nitakwambia Kupe sikupendi, na ukiendelea nitamwambia mume wangu.
Haina noma. Hizi kufia kwenye kidonda ndani ya hali yake.
Galenu kalole kuno ae libalenu kalole kuno ae lolibalenu kalole kuno ae olibalenu kalole kuno ae. Karibu.
Mganga, nimekuja nina tatizo la mke wangu, ana wiki 2 sasa hizi nyumbani hajarudi.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo nimekuja mzee wangu nisaidie mganga.
Sawa, hilo swala mimi nitakusaidia, wala halina shida, na mkeo atarudi.
Sawa eh? Olibalenu kalole kuno aye, shika, usiogope, shika. Sasa naomba unisikilize, tutamuita Fatuma Ngule. Huyu Fatuma Ngule atakwambia kila kitu kuhusu mkeo, sawa?
Sawa.
Unisikilize. Haya, namuita.
Ah.
Ah, karibu.
Nimekaribia. Asante.
Mzima kabisa. Mimi kuna kitu kinikwambia, sawa? Naomba unisikilize, sawa? Mke wako hayupo mbeleni kwa sababu ameondoka, umenielewa? Kwa sababu wewe msumari hausimami, umenielewa?
Eh?
Msumari hausimami. Kwa hiyo hata ukipiga mambo yetu yale hansa alihunta, sawa, unakuwa chali kama mende.
Odi mjomba, shangazi.
Si unanielewa? Kwa hiyo swala hilo mimi nitakusaidia na mkeo atarudi, sawa? Umenielewa?
Nimekuelewa.
Limeisha hilo. Sasa tulia, tufanye jambo. Uwe. Ah. Mshingwenye wa Kongo mwananga wenkololowe wachimwengele shinkoko wa mwanga wenkololowe e mwanangu wenkololowe mwanangu we e mwana nkololowe mwanangu we wachi mwana mwanangu kolowe wenkolowe wenkolowe wanyi mwenge wasi wange wachi mwana wachocho mwengelewe chiwana tuwenge mchoko wanchike wachi achibwele kale mwane chwa nkongo bwenchanjimbwe. Ah. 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 Sasa Mimi natoka, ila mwambie Kiti atakuwekea dawa. Hiyo dawa ya siku 7 utaoga. Umenielewa?
Sawa.
Sawa. Na ingine akuweka mchagoni unapolala pale katika nini? Katika mto. Ushanielewa?
Nimekuelewa.
Na ingine unanyunyuza nyunyuzia mule pembe nne yote mambo ya kwenda shughula, sawa?
Sawa.
Haya, mimi natoka.
Haya.
Ah. Oh. Niambie. Naona kuna ugeni ulikuja hapa.
Kweli ugeni ulikuja.
Ndio.
Wameniambia akisha kuondoka Kiti anipe dawa nitumie siku 3.
Siku 3?
Ah, siku 7. No, siku 7.
Siku 7.
Maana nimechanganyikiwa na mambo. Siku 7.
Sawa, hilo halina shida. Elewa.
Mm.
Akitoka mwenyewe atajua kwamba kweli mimi mganga kweli. Umeelewa?
Nimekuelewa.
Hiyo dawa.
Mganga huna peni niandike, labda naweza kasahau.
Ah, hiyo haina shida, hii si nimekwambia tu, yani unapuliza pulizia tu pembe nne zote za chumbani kwako, afu ikibakia unaweka uchagoni pale.
Ndio.
Si unanielewa?
Nitafurahi wewe.
Sawa, ehe. Kwa hiyo hapa cha msingi sababu maelezo yake nishakwambia.
Ah.
Kwa hiyo soda kunaweza kuweka hapa.
Nasoro. Nasoro.
Naam shemeji.
Hebu njoo. Pita huku. Hivi hii mboga kana nani?
Mboga sijui, mimi sasa ndio kisimani.
Nasoro unaambia kitu chochote. Yaani wewe samaki, yaani uwezekana yule samaki afu mimi nikuangalie sio kweli. Kaa hapa chini, kaa hapa. Kaa hapa. Sasa naomba nisikize kwa makini. Tena niangalie vizuri, niangalie. Nataka uniambie vizuri. Samaki amekula nani mundani?
Mimi shemeji sijajua samaki.
Sitaki mchanganye akili yangu. Humu ndani watu wawili tu, yaani mimi na wewe. Eh? Isitoshe.